Jina langu ni Isaac Mpayo, karibu. Taasisi ya saratani ya Ocean Road imeendelea kuwa mfano wa kuigwa barani Afrika kutokana na idadi kubwa ya wataalam kutoka nchi mbalimbali wanaokuja kujifunza utaalam wa kuanzisha taasisi kama hiyo. Kulifahamu hili zaidi, Juma Kapalatu anaongea na mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo. Kapalatu, karibu.
Asante sana Isaac Mpayo kutoka hapo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hivi sasa niko katika hospitali ya Ocean Road hapa jijini Dar es Salaam, na leo niko hapa kwa lengo la kushuhudia ujumbe kutoka nchini Burundi ambao umefika katika hospitali hii kwa lengo la kujifunza jinsi gani hospitali hii inatoa huduma, na hospitali hii imekuwa miongoni mwa hospitali ya mfano katika nchi za ukanda Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Niko na Dr. Julius hapa, mkurugenzi wa Ocean Road. Atatuambia je, ugeni huu una manufaa gani kwa Tanzania na ni sifa gani Tanzania itakuwa nayo mara baada ya ujumbe huu kutembelea hapa.
Nashukuru sana tumepata ugeni huu kutoka Burundi ambao umekuja kupata mafunzo, na sio mafunzo yale ya kujifunza hasa, lakini kuweza kuona jinsi gani Tanzania imepiga hatua kubwa katika utoaji wa huduma za saratani hapa nchini na hasa katika ukanda huu wa Afrika. Na kubwa kama tulivyosema, Tanzania imepiga hatua katika upatikanaji wa mashine za kisasa za tiba mionzi, upatikanaji wa dawa za kutibu wagonjwa, kiasi kwamba rufaa za wagonjwa kwenda nje ya nchi umepungua kwa kiwango kikubwa, kiasi kwamba wananchi wengi wanapata huduma hapa Tanzania. Na hii imekuwa ni mfano bora katika nchi na hasa kwenye shirika la nguvu za atomic duniani. Imekuja kuona kwamba Tanzania imepiga hatua kubwa sana katika utoaji wa huduma saratani, kiasi kwamba nchi nyingi za Kiafrika zije zione Tanzania imefanyaje katika mafanikio hayo, ili na hizo nchi ziweze kufanikisha nchi zao ziwe na mafanikio kama katika Tanzania.
Dokta, umesema kwamba kumekuwa na mafanikio kupunguza idadi kubwa ya wagonjwa kwenda nje ya nchi, kwa kiasi gani na asilimia ngapi?
Ya, ni kweli kama Tanzania, kama nilivyosema hapo awali, Tanzania ilikuwa hapo awali kwa sababu ilikuwa hatuna mashine za kisasa za kutibu saratani, tulikuwa hatuna dawa za kutosha. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mwaka 2015 jumla ya wagonjwa 164 walipelekwa nje kwa ajili ya tiba ya saratani, na hao ni upande wa serikali, kuna wengine walienda kwa ajili ya binafsi. Lakini kwa mwaka ulioisha, mwaka 2019 wa juzi tu, ni wagonjwa 14 tu ndio ambao wameenda nje ya nchi. Unaweza kuona kwamba tumepunguza kwa kiwango kikubwa sana wagonjwa wanaoenda nje ya nchi kwa ajili ya tiba ya saratani kutoka 164 mpaka wagonjwa 14 tu. Natumaini hata 14 hawataenda tena, kwa sababu Tanzania imeendelea kuboresha katika utoaji wa huduma kupitia kwanza upandikizaji wa bone marrow transplant ambao unaanzishwa Tanzania kupitia Muhimbili, lakini pamoja na upatikanaji wa mashine ya PET CT scan katika taasisi ya saratani Ocean Road. Yote hizi zilikuwa zinachangia wagonjwa hawa wachache bado kwenda nje kwa ajili ya kufanya uchunguzi.
Dokta, tunashuhudia mashine za kisasa hapa. Tunaambiwa mashine hizi zimechukua gharama kubwa sana fedha za serikali na za wananchi. Mashine hizi zina tija gani toka zimeletwa na toka zimefungwa hivi sasa, na tija yake ikoje?
Ya, ni kweli hizi mashine za kisasa sana katika tiba ya saratani zinapatikana katika senta au hospitali yoyote ya kutoa huduma za saratani hapa duniani. Ukienda Marekani wana mashine za namna hiyo, ukienda India wana mashine za namna hiyo. Kwa Tanzania tunazo mashine hizi. Sasa ukiangalia mashine hizi ambazo ni za kisasa kabisa zinatoa huduma mbalimbali. Tulianza nayo kwa tiba tunasema ile 3D conformal radiotherapy. Hii ilikuwa ni tekniki ya kwanza ya tiba saratani. Kama tumeona last week, tukaanza tekniki ya pili ambayo inaitwa IMRT. Kwa hiyo zina uwezo ambao kuja kufanya upasuaji mdogo kupitia mionzi. Kwa hiyo mashine za kisasa kabisa katika hiyo. Lakini kubwa kama nilivyosema hapo awali, imesaidia kupunguza wagonjwa kwenda nje kwa ajili ya rufaa. Ukiangalia tukipeleka mgonjwa mmoja kule India, mgonjwa mmoja anagharimu karibu shilingi milioni 50. Na toka mashine hizi zinaweza kutumika mwaka 2018 mwishoni mpaka sasa hivi zimehudumia zaidi ya kidogo ya wagonjwa 1000. Katika wagonjwa karibu 1000, wagonjwa karibu 250 ingetakiwa tuwapeleke India kwa ajili ya kupata tiba kupitia mashine hizi. Sasa ukiangalia hiyo gharama, kwa tumeweza kuokoa jumla ya shilingi karibu takriban bilioni 10 ambazo zingetumika na serikali kugharamia wagonjwa nje ya nchi, hasa kule India.
Sawa dokta, pamoja na uwepo wa mashine hizi, tuangalie kiwango cha maambukizi ya saratani hapa nchini kikoje kwa sasa?
Ya, ni kweli saratani hapa Tanzania ni bado inatuathiri kutokana na changamoto mbalimbali, na inakadiriwa kwamba kwa Tanzania tunakuwa na wagonjwa takriban 32,000. Hawa ni wagonjwa wapya tu wa saratani, na hii ni chachu kwetu kama wataalamu kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kujikinga na ugonjwa huu wa saratani, kwa sababu visababishi viko mbalimbali.
Asante sana dokta, muda si rafiki sana, nadhani siku nyingine sana. Isaac Mpayo, nikurejeshe Mikocheni jijini Dar es Salaam, uendelee na habari zetu za saa.
Asante sana Juma Kapalatu, tumekupata vizuri kabisa kuhusiana na uwezo wa taasisi ya saratani ya Ocean Road katika kuhudumia wagonjwa wa saratani hapa nchini. Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Muda mfupi ujao tutapata fursa kutazama kipindi cha Mjue Zaidi. Asante, endelea kuwa nasi.